Naam, haya hapa ni mazoezi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika uwanja wa CCM Liti hapa mkoani Singida. Wanafanya maandalizi yao ya mwisho wakifanya mazoezi tayari kuelekea katika mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya wenyeji Singida Black Stars. Unapata kumshuhudia hapo mwalimu Benchika akiwa anaendelea kuwapanga vyema vijana wake na kuhakikisha kwamba ushindi unakwenda kupatikana hapo kesho. Ni miongoni mwa michezo muhimu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokana na aina ya mchezo ambao huko mbele yao, lakini pia nafasi ambayo wako pamoja na alama ambazo wanazihitaji ili kupunguza lile gap lililopo baina yao na wapinzani wao. Ngoja tu nikwambia kwamba wako na nafasi chache sana katika mchezo ambao utafuata. Wanakwenda kucheza dhidi ya Yanga Sports Club, hivyo wakipata ushindi hapa wanapunguza lile gepu la nafasi ambayo wako wao dhidi ya wapinzani wao na kurahisisha katika swala zima la mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mwalimu Benchika ametulia hapo, anatazama vijana wake mbalimbali ambao wanapata kuwashuhudia kina Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, lakini pia wako kina Saido na wengine wengi ambao wanapasha njema kabisa. Unamuona pale amekwisha kurejea beki wa maana kabisa, beki la CAF Enoch Inonga Baka ni miongoni mwa wachezaji ambao wamerejea hapa katika uwanja huu wa CCM Liti na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri na kikosi hiki cha Simba tayari kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kwenye mchezo wao muhimu kabisa. Na kwa upande wa pili ni magolikipa ambao unawapata kuwashuhudia hapo wakiwa wanafanya mazoezi, lakini huyo hapo Saido Ntibazonkiza unapata kumshuhudia akiwa anakwenda kufanya mazoezi yake na kuweka misuli sawa.
Ya mwisho kwa klabu ya Simba kuelekea mchezo wao wa kesho.
Kwa hivi sasa mazoezi ambayo yanafanyika hapa ni mazoezi ya mwisho, na kwa mujibu wa kanuni kama ambavyo zinaeleza kwamba Simba wanahitajika kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao watauchezea mechi siku moja kabla ya mchezo huo. Hii ni kuweka sawa na kuangalia namna gani wanakwenda kutumia uwanja huo ambao ndio watanufaika nao kwenye mazoezi. Na mazoezi hii ya leo kwa kawaida huwa ni mazoezi ya kawaida tu, hayana pressure kubwa, kwani kikubwa ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanatoa ule uchovu wa safari ambayo ilikuwa wamesafiri kutoka pale walipotoka Kigoma hadi kufika hapa Singida, lakini pia ni kuhakikisha kwamba wachezaji hawezi kupata majeraha. Unamshuhudia hapo amekwisha kurejea Enoch Inonga Baka Varane, ni miongoni mwa mabeki mashuhuri kabisa, ni miongoni mwa mabeki ambao wanapokaa pale nyuma basi wapinzani wanayoya shughuli. Tunakwenda kushuhudia show zake hapa kesho kwenye uwanja huu wa CCM Liti katika mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars. Nikwambie tu kwamba wanakutana na Singida ambayo imetoka pale Ihefu. Hapo awali ilikuwa ikitambulika kama Ihefu wakiwa wametoka pale Mbeya Mbarali, lakini sasa hivi wanakuja kutafuta alama tatu huku, na kama tulivyopata kuwashuhudia ama kuwasikia makocha wa timu zote mbili wakizungumza. Lakini kwa upande wa Simba, Suleiman Matola yeye alizungumza, amekiandaa kikosi chake kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi. Jambo ambalo lilikuwepo ni matokeo yaliyopita. Wao hawajali wala hawazungumzii lolote kuhusiana na matokeo yaliyopita, kwani mchezo wa mpira wa miguu ni wa kufanya vizuri na kukosa. Huyo hapo unamshuhudia ni kapteni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wengine hupenda kumuita Shabalala, ni miongoni mwa makapteni wazuri kabisa ambao wanafanya kabisa. Na huyo fundi, cheki hiyo pasi ilivyokaa mguuni, mashallah, imetoka kwa fundi Chama inakwenda kwa fundi Luis Jose Miquissone. Hawa ni mafundi watupu ambao wako hapa. Inahamishwa mipira mirefu, pasi zinahamishwa juu kabisa, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri. Huyo hapo Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka, akihakikisha kwamba na yeye pia anaweka vyema misuli yake anaposhika mpira. Mabeki huwa wanahangaika. Kama wewe unabisha, fanya marejeo ama fanya kurudia michezo mbalimbali iliyopita ya nyuma kwenye mechi za ligi kuu, lakini pia zile za kimataifa. Huyu Chama unayemshuhudia hapo ni miongoni mwa wachezaji ambao wana mabalaa haswa. Ukikataa we kataa, uwe na sababu zako, lakini ukweli ndio huo ambao tunakuelekeza na nikwambia ni miongoni mwa wachezaji bora kwa hivi sasa. Bila shaka nikwambie tu amewahi kuchukua tuzo mbalimbali. Moja ya tuzo ambayo amepata kuchukua ni ile tuzo ya mchezaji bora. Amekuwa akifanya vyema na kufanikisha kuchukua hiyo tuzo ambayo yeye aliibeba. Unapomtaja Chama anaambiwa kama njoo njoo Chama, angalia na kuwekea pasi moja, nyanyua macho yako juu, peleka pasi kwa Luizi. Luizi anaifikisha, anaichukua tena, anarejesha kwa Chama. Kama ndo ako pale golini, golikipa anabaki anashangaa, wanaokota mpira kwenye nyavu, wanabaki wanajiuliza hii imepitaje pitaje. Na Mazoezi haya ni kawaida kwa timu yoyote inapohitaji kwenda kucheza mchezo wake. Watu wanazungumza neno linaitwa fatiki. Kama ulifahamu mtazamaji, lile neno fatiki, watu wanazungumzia ule uchovu wa timu ama wachezaji husika wakisafiri safari ndefu kutoka Kigoma hadi Singida ni mbali kidogo. Hivyo hiki ndicho ambacho kimetajwa pia miongoni mwa athari zilizopelekea Simba kupoteza ule mchezo ambao ulipita kule dhidi ya Mashujaa. Hivyo sasa kwa hivi sasa wao wanachohakikisha ni kwamba wanafanya mazoezi. Naam, huyo hapo unayemshuhudia ni Show Me The Way, Shomari Salum Kapombe. Shomari Kapombe naye ni miongoni mwa wachezaji ambao amejumuika pamoja na Luis Jose Miquissone anayepiga pasi ndefu kule. Bwana, ukiwa unafuatilia mazoezi ya Simba hakika utakuwa na furaha. Miquissone amerejea, ameswitch kutoka alipokuwepo Chama, yeye amekuja huku, Chama amekwenda kule ambapo alipokuwepo Miquissone, lakini wanakusanywa katikati baada ya kufanya hayo mazoezi na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Enoch Inonga Baka Varane huyo hapo unapata kumshuhudia, wako wachezaji Kibu Dennis kwa mbali yule kule Prosper Mnyama na apata kumshuhudia, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao unawaona. Mzamiru Yasini kijana kutoka pale Kigoma, naye pia unapata kumshuhudia hapa kwenye mazoezi haya ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa tayari wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wao wa hapo kesho katika dimba hili. Nikwambie tu kwamba wamekuwa wakifika hapa Simba, lakini safari yao iliyokuwa ikiwaleta hapa hawakuwa Singida Black Stars. Safari ambayo ilikuwa inawaleta hapa ni timu nyingine kabisa, timu ile ya Singida Fountain Gate ambao kwa hivi sasa wao wamekwisha kuhamia pale Singida rasmi, huku wamekwisha kuhamia pale Mwanza. Hii mikoa miwili kwa namna ambavyo imekaa unaona nashuhudia au unashuhudia nikiyataja haya majina kama naya changanya changanya, lakini haya ndio mazoezi ambayo unapata kuyashuhudia hapo ya Wekundu wa Msimbazi, ya kwamba Simba wanahitajika kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao watauchezea mechi siku moja kabla ya mchezo huo. Hii ni kuweka sawa na kuangalia namna gani wanakwenda kutumia uwanja huo ambao ndio watanufaika nao kwenye mazoezi. Na mazoezi hii ya leo kwa kawaida huwa ni mazoezi ya kawaida tu, hayana pressure kubwa, kwani kikubwa ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanatoa ule uchovu wa safari ambayo walikuwa wamesafiri kutoka pale walipotoka Kigoma hadi kufika hapa Singida, lakini pia ni kuhakikisha kwamba wachezaji hawezi kupata majeraha. Unamshuhudia hapo amekwisha kurejea Enoch Inonga Baka Varane, ni miongoni mwa mabeki mashuhuri kabisa, ni miongoni mwa mabeki ambao wanapokaa pale nyuma basi wapinzani wanayoya shughuli. Tunakwenda kushuhudia show zake hapa kesho kwenye uwanja huu wa CCM Lita katika mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars. Nikwambie tu kwamba wanakutana na Singida ambayo imetoka pale Ihefu. Hapo awali ilikuwa ikitambulika kama Ihefu wakiwa wametoka pale Mbeya Mbarali, lakini sasa hivi wanakuja kutafuta alama tatu huku, na kama tulivyopata kuwashuhudia ama kuwasikia makocha wa timu zote mbili wakizungumza. Lakini kwa upande wa Simba, Suleiman Matola yeye alizungumza, amekiandaa kikosi chake kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi. Jambo ambalo lilikuwepo ni matokeo yaliyopita. Wao hawajali wala hawazungumzii lolote kuhusiana na matokeo yaliyopita, kwani mchezo wa mpira wa miguu ni wa kufanya vizuri na kukosa. Huyo hapo unamshuhudia ni kapteni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wengine hupenda kumuita Shabalala, ni miongoni mwa makapteni wazuri kabisa ambao wanafanya.